Bwana, mchezo wa kuvuta kamba kati ya timu ya watumishi wa halmashauri pamoja na timu ya watumishi kutoka hospitali ya wilaya ya Nachingwea imekamilika hapa, na timu ya halmashauri ikiongozwa na mkuu wa idara ya utumishi iko hapa kama ambavyo unaona ni shangwe kweli kweli. Namuona hapa DSR, tuambie ushindi huu una tafsiri kitu gani kwake? Kiongozi, habari za wakati huu?
Salama, habari.
Hebu tuambie kwanza mchezo huu kwenu mpaka mnakuwa washindi, mlijiandaaje kwanza?
Siri kubwa ni mazoezi. Tulifanya mazoezi na cha pili tuliweka akilini kwamba unajua michezo inaanzia akilini. Kwa hiyo akili ukiweka sawa, ushindi ni lazima. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeweka akilini, tukafanya mazoezi, tukamwomba Mungu, tukasema lazima tushinde, na kweli tumeshinda.
Umekuwa mtu wa mbele mbele sana, kila awamu unaona mbele sana. Siri ya wewe kuwa mbele mbele kila kitu, kuwa namba moja ni nini?
Ni spirit ya uongozi. Mimi ni kiongozi, kwa hiyo wanapenda mambo yote nayoyafanya mimi nitangulie mbele, ili hata kama ikija shida inipate mimi kwanza kabla ya wanaonifuata.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, umesikia siri kubwa ya uongozi ni wewe kuwa mbele, yaani kuwa mbele alafu wanaokufuata watakuwa nyuma yako. Najaribu kumtafuta mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Nachingwea atuambie pia na yeye mchezo ulikuwaje na atupe siri ya kushindwa siku ya kiongozi wa habari za wakati huu.
Salama kabisa, salama kabisa ndugu mwandishi.
Atuambie awamu ya kwanza mmepoteza na awamu ya pili pia mmepoteza, nini sababu ya kupoteza kwa awamu zote mbili?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, shindano limekwenda vizuri ingawa tumeshindwa. Katika mechi yoyote kuna kushinda, kuna kushindwa na kutoa draw. Nakubali kwamba tumeshindwa. Awamu ya kwanza walituchezea rafu kidogo, lakini hii awamu ya mwisho tuliyorudia ni kweli wametushinda. Unajua kuwavuta kina mama ni shughuli. Kwanza ucheze na kilo zao, uzishinde zio kilo zao, alafu baadaye uje uanze kuvuta nguvu zao. Kwa hiyo wale kina mama waliokuwepo kule upande wa pili, upande wa CMT, walikuwa wana kilo za ukweli, na ndio maana wameweza kutushinda ndugu mwandishi.
Tutegemee kuona michezo mingine yenyewe kama CHMT mtapata ushindi.
Sisi tunakwenda, kuna michezo mingine inaendelea. Kuna watu watakuna nazi hapa, kuna watu watakimbia na magunia hapa. Tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda kama kawaida yetu. Si huwaga tunashinda, ila hii imetokea bahati mbaya tumeshindwa. Asante sana.
Bwana anasema kwamba michezo mingine ambayo itakujia hapa, wao kama CHMT watashinda, kwa sababu huu ni mchezo wa kwanza wamepoteza, wanakiri kupoteza, japo mchezo wa kwanza wanasema raundi ya kwanza waliwafanyia rafu, lakini mchezo wa pili wameshinda kwa halali kutokana na kilo ambazo wanamama hao wamekuwa nazo. Hii ni Alfa TV, kama ambavyo tumekujuza vitu vyote vitakavyoendelea hapa, sisi tutakuwa tunakujuza. Mimi naitwa PB Mnyamwezi, niko na MP Breeze. Usahau kuendelea kuwa nasi.